CCM oye! CCM safi! Majohe safi! Viwege oye! Nimepewa dakika 5. Kwa kweli si haba, lakini sio nyingi. Cha muhimu kwa kweli, ukiwa CCM una raha sana. Ni raha kweli kwa CCM. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Mhandisi Atashasta Justus Nditiye. Ni mbunge jimbo la Muhambwe lililoko mkoani Kigoma, wilaya ya Kibondo, ambako nilimchomoa mtoto mmoja anaitwa Felix Mkosamali. Mnamkumbuka eh? Watoto hawatumwi dukani. Lakini pia ni naibu waziri katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. CCM oye! Mwisho kabisa ni mkazi wa hapa Majohe, karibu na kwa mzee Mtumbo marehemu, Mungu amrehemu. Nina kiwanja pale na nina kajengo pale, nina ndugu wanaishi pale na mimi naishi pale pale. Kwa hiyo mnayekwenda kumchagua ni mbunge wangu. CCM oye! Nimekuja ndugu zangu kumwombea kura ndugu yangu Waitara. Ninaamini wote tunaelewa kwamba mbunge wetu ni Waitara. Niwape tu pole wale ambao watapoteza muda wao wa kupanga foleni, wapigwe na jua, halafu waende kuchagua mtu ambaye si Waitara. Ninaamini kama mlivyosema ndugu zangu wa hamasa, hao watapata tabu sana. Atakayeenda kupiga kura, ninaamini anapaswa ampigie Waitara kwa sababu ndio mbunge tayari, na sisi tuko tayari kuongea naye lugha moja. Ninafahamu ndugu zangu, tunazo changamoto mbalimbali, nitaziongea kwa ufupi kwa sababu muda wenyewe hautoshi. Tunajua tuna changamoto ya fidia. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa ndugu zangu wa Pugu, ndugu zangu wa Gongo la Mboto, ndugu zangu wa Ukonga ambao walipisha mradi mkubwa wa kiserikali wa upanuzi wa reli yetu kwa kiwango cha kimataifa. Nawashukuru sana. Nipende tu kuwataarifu na kuwapa taarifa kwamba tayari taratibu za kulipa fidia hata wale ambao walidhulumiwa, mazungumzo yako tayari na tumeshawaelekeza wanaohusika waje kuongea na wananchi kuhakikisha kwamba fidia zao zinalipwa kwa wakati, kwa sababu fungu la pesa tayari limeshatengwa kwa ajili ya kufanya hizo fidia. Ninafahamu vile vile kuna changamoto kama hiyo Pugu Kinyamwezi. Vile vile najua kwamba kuna changamoto maeneo ya Kigilagila, maeneo ya Kipawa, kwamba kuna mradi wa upanuzi wa uwanja wetu wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere ambapo wanadai fidia zao. Ninyi ni mashahidi, juzi na jana mmeona watu wakiwa wanapewa viwanja kabla ya kupewa pesa yao. Serikali ya Chama cha Mapinduzi na kwenda kuwalipa wananchi wote, hatuna mashaka na hilo, na sisi tupo kumsaidia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba ninyi wananchi mnapata haki zenu bila dhuluma hata kidogo. CCM oye! CCM safi!
Kwenye hilo naweka R.
Ndugu zangu wa Viwege, ninafahamu hili jimbo ni kubwa sana. Ninawaombeni sana kwa dhati muiunge mkono serikali yenu, lakini muiunge mkono Chama cha Mapinduzi kwa kutuchagulia ndugu yangu Waitara aje tushirikiana naye. Kuna masuala ya changamoto za mawasiliano ya mtandao maeneo ya kule Kivule, maeneo madogo ya Mbuyuni. Ndugu zangu, ninawahakikishia nikiwa kama naibu waziri mwenye dhamana ya mawasiliano, uchukuzi na ujenzi, maeneo yote ambayo yana changamoto hizo tutakwenda kuyatatua. Niwaombe sana msisikilize maneno ya watu. Sikilizeni mbunge ambaye anakwenda kuielekeza serikali itekeleze wajibu wake, na sio mbunge ambaye atakwenda kulaumu serikali kwa mambo ya maendeleo yaliyoyafanya. Chagueni Chama cha Mapinduzi, nichagulieni Waitara aje tuongee lugha moja. Mwingine yoyote lugha zitakuwa gongana, hatuwezi kufanya maendeleo tukiwa na mbunge ambaye ametoka sehemu hatuwezi kuongea lugha moja. CCM oye! Wangapi wanamwahidi naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano kwamba atatekeleza? Asante sana, nashukuru. Naona mwenzangu hapa ameshanisogelea sogelea.
Nakushukuru sana, asante.